Ukizingatia hii bajeti ambayo tumeilenga kutekeleza kwa mwaka wa fedha ujao, tumelenga hasa kuzinusuru barabara ambazo zinaharibiwa na mvua, hasa hapa Manispaa ya Mpanda hapa mjini. Kwa hiyo tumechunguza maeneo mengi ambayo yana barabara ambazo zinaharibiwa na mvua, ndipo tumelenga kupeleka hii bajeti yetu hii ya maintenance kwa kiwango kikubwa, kujenga mifereji, kuchonga barabara na kujenga makalvati. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunataka kwanza tunusuru hizi barabara ambazo zinaharibiwa na maji ya mvua hapa mjini, na tuweze kuyatawanya yale maji yaweze kufika mabondeni bila kuharibu tena barabara. Baada ya hapo sasa tutatawanya fedha zetu tena, tunaanza kutoka katikati ya mji, tunatoka tunaenda kwenye kata zingine. Ukiangalia bajeti ya nani, ukiangalia hapa bajeti ambayo tumeilenga ya tozo na jimbo, kuna maeneo ambayo tumeona kabisa kwamba yana hali mbaya. Kwa mfano kata ya Kazima. Kata ya Kazima ukiitembelea ina hali mbaya zaidi kuliko sehemu nyingine yote. Na kuna maeneo mengine ambayo tumelenga kwa ajili ya kuunganisha barabara. Huwezi kuwa unatoka maeneo ya Kigoma mpaka ufike eneo hili la Mpanda Hoteli ndipo unaingia mjini. Tumelenga kwamba mtu akiwa anatoka Kigoma kule, maana yake anapitia upande huu anaingia mjini, ili kusudi pawepo na yaani msongamano wa magari yasiwepo kwenye barabara hizi mbili zinazoingia mjini, ili tutanue wigo wa kuingia mjini ili mtu aweze kufika kwa urahisi. Ndicho tulichokilenga kwenye hizi fedha za tozo na jimbo. Ukiangalia hapa kwenye zile karatasi zile za mwisho kule kabisa, tumelenga kata ya Kazima, tumelenga kata ya Ilembo, tumelenga kata ya Misunkumilo na Kigamboni na Shanga. Hizi zote hapa tumezilenga kwa ajili ya hizi fedha ili kusudi zitusaidie kuokoa zile barabara ambazo ziko Kazima, ziko Ilembo, ziko Misunkumilo na hapa Kigamboni na Shanga. Kingine ni upande wa mheshimiwa alikuwa anaongelea barabara ya kuunganisha Itenka na Mwamkulu. Niseme tu kwamba kuna habari njema kwamba kwa sasa hivi tumetangaza barabara ambayo itaunganisha kutoka Itenka kupita mto Mafusi kwenda mpaka Mwamkulu kwa kutumia fedha za halmashauri ya Nsimbo. Mheshimiwa kule alijitahidi akaomba ili wajengewe pia na lile daraja lililoko pale. Sasa hatua za ufanya usanifu wa lile daraja unaendelea, lakini pamoja kwamba unaendelea, lakini tumeamua tutengeneze barabara kwanza ili iweze kufikika mpaka darajani, na upande mwingine wa pili utengenezwe ili iweze kufika darajani, wakati zile hatua za kufanya usanifu wa daraja ukiendelea. Na ukikamilika mapema, mwaka wa fedha unaokuja unaweza kuanza.